Hawajulikani hata na huku. Mumewaona wale majamaa huku kwenu? Kuna shule wamejenga hapa? Kuna chochote wamefanya hapa? Na makosa si yao, ni mpango hawana, na hata sera hawana, na agenda hawana, na hata maono hawana, hata akili ni kidogo. Sijui kama tunaelewana bana. So mnasema tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Lungalunga hapa mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Lungalunga mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Lungalunga, tutam, tutam, tutam. Huyu mama Achani anatosha ama hatoshi bana? Mama Achani tolwa si tolwa? Na huyu Chiforomodo aje? Huyu chifu wako aje? Aendelee asiendelee? Tuendelee pamoja, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tubadilishe maisha yenu. Mimi nimefurahi kufika hapo, na mimi nataka niseme ndugu zangu watu wa Kwale, tutatembea pamoja, na mimi nataka niwahakikishie kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, Kwale haitawachwa nyuma tena. Tutatembea pamoja. Tumeelewana Kwale? Bas, wacha nichukue nafasi hii nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Salim Mvurya atusalimie dakika moja, aite Mama Achani, aite Chiforomodo, alafu tuone vile tunaweza kusonga na kusonga. Wapi ndugu yangu Salim?
Lungalunga hoye! Lungalunga hoye! Lungalunga hoye! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto na gavana wetu na Mheshimiwa Spika Amason Kingi, leo hii ni siku ambayo sisi wananchi wa hapa, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu wewe umelete mradi mahali ambapo kulikuwa kumesahauliwa, na ulianza ukiwa deputy president ukatambua hii sehemu ili iwe ndani na katikati ya maendeleo ya taifa la Kenya. Na Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa waziri wako ninaelewa kwamba Kwale hii na pwani nzima iko katikati ya maendeleo ya taifa la Kenya. Na ndio maana mahali masoko yanajengwa Nairobi, pia Lungalunga na Kwale yanajengwa. Nyumba ikijengwa Nairobi, hapa Lungalunga na Kwale inajengwa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na juzi Mheshimiwa Rais ukafanya jambo ya historia kuhakikisha sasa mambo ya mashamba, mambo ya wananchi kuwa maskota itakuwa jambo ambalo litasahaulika, kwa sababu kila mwananchi ardhi yake itakombolewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi yangu ni kukushukuru sana na kuwahakikishia hawa wananchi, hii ndiyo serikali kutoka nchi yetu ijinyakulie uhuru. Hii ndiyo serikali ambayo imeweka wapwani kwa meza ya maamuzi, kwa sababu sisi mambo yetu, vita vyetu vikubwa ni mambo ya kutoa umaskini, mambo ya masomo na kuhakikisha ardhi zetu ziko salama. Na huyu Mheshimiwa Rais anachunga maslahi yetu. Ni kweli si kweli? Si anachunga maslahi yetu? Kuna mwingine ambaye nyinyi mnamjua ambaye anachunga maslahi yenu? Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Hebu nione tutam ya William Samoei Ruto. Aendelee asiendelee? Alafu jambo lingine muhimu, Mheshimiwa Rais amelete umoja. Amehakikisha anafanya kazi kwa ushirikiano na gavana wetu. Ile ambayo gavana atazungumza, Chiforomodo atazungumza, rais anatekeleza. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli?
Na pia amehakikisha mimi na Waziri Joho pamoja na mwenzangu Amason Kingi ambaye yuko hapa na viongozi wote wa mkoa huu, sote tunafanya kazi pamoja kwa maslahi ya wananchi wetu. Wale wengine wanaopinga rais hawana maslahi yetu. Ni kweli si kweli? Ama walileta shule hapa, walileta barabara, wana mfano wowote? Na kama kana mfano, kama kana mfano, kama kana mfano, kwa hivyo Kalonzo chafu, Gachagua, Matiang'i na wengine wote apingao si Ruto aendelee asiendelee? Hebu nione tutam ya William Samoei Ruto, hebu nione tutam. Mama anaweza hawezi? Wale walilete fitina, si sasa wanabaki kukodoa. Ni kweli si kweli? Achani aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Na Chiforomodo aendelee asiendelee? Si mambo iko namna hiyo? Si uongozi ndio huyo? Hebu nione tutam ya rais, tutam ya rais, tutam ya rais. Asante sana Your Excellency. Naomba kumwalika pengine kabla gavana nimwalike ndugu yangu Amason Jeffa Kingi naye aweze kuzungumza. Asanteni sana.
Asante sana waziri wetu. Lungalunga oye! Mimi nataka niwaambie siri moja, pengine hamjui. Tumekuwa na serikali nne, hii ya Mheshimiwa Ruto ni ya tano. Tumekuwa na serikali ya Kenyatta, tukawa na serikali ya Moi, tukawa na serikali ya Mwai Kibaki, tukawa na serikali ya Uhuru Kenyatta, na sasa tuko na serikali ya William Samoei Ruto. Kati ya hizi serikali zile ambazo zimekuweko, hakuna serikali ambayo imemimina miradi ya maendeleo hapo pwani kushinda serikali ya William Samoei Ruto. Na hiyo yote imefanyika ndani ya miaka 3 peke yake. Nataka niwaulize Walungalunga.